Wafanyabiashara wa soko la Kongowea kupitia chama chao cha Komaseko hapa Mombasa hii leo wamepewa mafunzo kuhusu mgao wa fedha za hazina ya kitaifa NGAAF. Fedha hizo zinatolewa kwa wafanyabiashara mbalimbali, zinalenga kuimarisha shughuli zao pamoja na kuwaboresha kimaisha.
Leo niko ndani ya soko la Kongowea kuhamasisha wanabiashara kuhusu mgao wa NGAAF. Katika ofisi ya Mama County tunapeana grant, ile sio loan. Ni pesa ambazo ni za kuinua vikundi, sababu hizi pesa ni za serikali na ni pesa ambazo sisi tunataka zisaidie jamii bila ubaguzi, bila kuangalia rangi, bila kuangalia ukabila. Lakini kufikia jana kuna majina yalikuwa gazetted ambayo ni komiti ya NGAAF. By next week tunasubiri zile pesa ambazo zitaingia katika mgao wa NGAAF.
Aidha, kulingana na Esther Muthoni kutoka afisi ya Mama County, vikundi mbalimbali vitafaidika na fedha hizo ili mradi vifuate vigezo vilivyowekwa.
Kando na SACCO, tunapatia self help group, tunapatia youth group, tunapatia vikundi vya walemavu, tunapatia kina mama. Na ndo tufike hapa sisi tunaleta huduma mashinani. Ndo qualify kwa NGAAF lazima ofisi watembelee kama kikundi, ije iseme na wanachama, kwa sababu tunahofia vikundi vingine vinaweza kuapply NGAAF ikawa pesa ni ya watu watatu ambao ni signatory na wanachama wasijue kama kuna pesa zozote ambazo zimekuwa applied na hicho kikundi. Qualification ya pili, wakuwe na katiba, wakuwe na certificate ambayo iko renewed, kuwe na list of members full signed, ikuwe na full names, ID number, phone number na wasign. Vile vile pia wakuwe na previous minute ambao za kuonesha walikuwa na mikutano hapo nyuma. Watuandikie pia minute ya kuonesha wao kama wanachama wanahitaji kufanyiwa nini na ofisi.
Tunazo zote, maana tuna wanachama rasmi ambao huwa wanafuatilia utaratibu wa katiba. Tuna certificate na zile zote tutaweza kuwapatia. Tunazo minutes za mikutano yetu ile ambayo tumefanya ya AGM or Special General Meeting, kwa sababu hizo ndizo zimepewa ruhusa katika ile katiba yetu.
Kwa upande mwingine, wafanyabiashara hao wamepongeza serikali ya kaunti pamoja na idara za usalama kwa kutimiza uchumi wa masaa 24 ambao wamedai umefanikiwa tangu kuanzishwa kwake. Aidha, wametoa wito wa amani na ushirikiano miongoni mwa wafanyabiashara hao.
Napenda kusema kwamba amani ni kitu cha msingi sana, na pasipokuwa na amani na ushirikiano hakuna jambo lolote linaweza kufanyika katika hatua yote ya kimaendeleo. Tumepewa ulinzi wa kutosha, nafasi ya kutosha kufanya shughuli zetu.
Hali ya usalama hapa sokoni nzuri sana. Hapa ni wale tunashika pesa nyingi na unyang'anywi pesa yako.
Na biashara masaa 24 tunafanya kwa amani, taa zinawaka, takataka hata mkienda saa hii pale hamwezi kupata ile mlima ambao ilikuwako pale mpaka ikapewa jina.
Unajua, kuona jamii inakuja mahali pamoja, makabila tofauti waendeshe ajenda ya maendeleo sio kitu rahisi.
Kwa sababu nguvu za maji ni mawe, na watakaposhikamana wao kila kitu kitakwenda sawa. Siku zote ukiwa ni mkono mmoja hakuna mahali utafika, lakini mnaposhikana mikono miwili kuna mahali mtasonga mbele.
Licha ya hayo, wamesisitiza umuhimu wa wafanyabiashara kulipa ushuru ili kuhakikisha huduma bora zinapatikana.
Na sisi wafanyabiashara tulipe ndio zile huduma ziweze kuwa kwetu mashinani kila wakati.
Wanabiashara wetu lazima tulipe ushuru ili na sisi to demand service. Tutakapolipa kaunti yetu itakuwa na pesa, na sisi tutakuwa na maji safi, tutakuwa na soko safi na mambo mengine mengi.
Nikiripotia Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.